Yanayotokana na kusudi la Mungu ndani yake. Hatima mara nyingi tunazungumzia mara nyingi sana ni uzima wenye mafanikio, destination. Amen. Lakini yupo adui kazi yake kuua hiyo hatima ya watu. Yupo adui kazi yake kuua hiyo hatima za watu. Yupo mtu anajipanga kuwa hatima ya familia, hatima ya watoto, hatima ya biashara yako, hatima ya kazi yako, hatima ya maisha yako, hatima ya mambo yako. Hatima inauawa. Halo, piga makofi kwa Bwana majeshi, maana leo Simba Yuda anaachiliwa hapa, na nataka watu serious wanampenda. Kwa hiyo hatima yako ili ionekane, hatima, maanake tunazungumzia mafanikio. Halo, hatima yako ikionekana sasa tunazungumzia mafanikio. Piga makofi kwa Bwana wa majeshi. Hatima yako tunazungumzia mafanikio. Halo, Yesu wewe. Kwa hiyo mafanikio yako ndio hatima yako. Hapa kuna vita. Sasa hatima haiwezi kuja kirahisi, lazima upambane, ujiandae kupambana.
Amen.
Yaani hatima yako ili ionekane, iandae kupambana.
Amina.
Hatima itokei kama vile unavyojua inachomoza. Hatima unaipambania.
Amen.
Hatuwezi kuishi kiholelaholela, lazima kupambania hatima yako. Na ukipata neema ya kukaa kanisani kama kiongozi, heshimu hiyo hatima, heshimu nafasi yako, ili kwenye hiyo nafasi kuna hatima ya maisha yako.
Amen.
Yaani nakuhakikishia mwanangu, kwenye nafasi yoyote unaopewa hapa kanisani, hapo kuna hatima yako. Mwingine nafasi yake kuja kusali tu, yaani kukaa tu kwenye kiti na kumwabudu Mungu, hapo kuna hatima yako. Haleluya, Yesu wewe.
Amen.
Sasa haendi kufanya mtihani, mbilingi mbilingi, haendi na afanyi. Kwa sababu gani? Kuna mtu ameshika hatima yake, ilibidi tupambane naye sasa ule mtu mpaka akaachia nini hatima. Sio, umenielewa? Hatima kweli, wewe ni mwimbaji, lakini wapo wanakurudisha nyuma kwa uimbaji wako. Wewe lilia hatima yako itokee, kwa sababu ukitaka uondoke na wengi watakuvuta hatima yako isiende, utashindwa kujulikana. Kuna watu wako hapa kwa ajili ya kuvuta hatima yako isiende pia. Mwana maombi, hatima nini? Upo hapa, hatima yako ni nini? Kile ambacho Mungu amekiweka ndani, hatima yake ni nini? Je, kitakufa kitaishi? Haleluya! Ndio maana yake. Kuwa mchungaji sio tatizo, tatizo hatima ya uchungaji wako. Utaweza kumaintain hali ya uchungaji? Halo, kwako uchungaji wako utakuwa feki, kwa sababu lazima ujengwe katika misingi ya kitume. Ukichomoka unachomoka kweli. Haleluya! Na wewe hapo upo hapa, hatima yako iko wapi? Nani kashikilia uaskofu wako? Nani anachezea hatima yako? Mungu anataka mtu mmoja ajue hivi, pasipo yeye kuingilia kati ni vita, hatima yako imepotea. Shetani alikuja hapa kuchezea, inapitia vita katika vipindi vitatu. Halo, hatima yako inapitia vita katika vipindi vitatu. Hatima yako inapitia vita katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza, kabla haujatungwa kwenye tumbo la mama yako au ukiwa tumboni. Kipindi cha kwanza, kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako au ukiwa tumboni. Kipindi kile Yesu.
Tu kwamba anaambiwa na malaika yule Mariam, utazaa mtoto. Pale pale tu jamaa nyoka kainuka, azaliwe huyo. Yule nyoka mwekundu anainuka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, yule nyoka mwekundu anainuka. Lengo lilikuwa kuzuia mtoto asiingie mule kwenye tumbo, anaenda kuwahi tumbo asiingie. Nisone tuna alipokuwa akishuka Gabriel akamwambiaje? Salamu Maria, mbarikiwa wanawake wote. Nyoka anainuka mwekundu, mwenye vichwa saba, kilemba, si vitu gani? Ameinuka yule nyoka, anasema mtoto hatungwi wala hazaliwi. Mtoto hatungwi wala nini? Hazaliwi. Kwa hiyo hatima, hebu fikiria, just imagine, anaenda kuzaa kwa zizi la ng'ombe. Manake mpera mpera alikuwa mzito, yule mama alizidiwa hata kuweka paja hivi hawezi. Chuma mbona? Sasa je, ile mimba ilikuwaje? Dunia nzima akaheshima kirahisi. Kadri vita vinavyozidi kuwa kubwa kwako, ndo hatima yako ilivyokuwa imebeba uzito, kusudi kubwa. Wakiona vita yako ndogo, ujue kusudi lako, hatima yako pia itakuwa ndogo. Watu wenye hatima kubwa za kimaisha huwaga wana vita. Ile ukitoka hilo kwa hili wako, watoto wako unawalea umewazaa, hatima yao nini hapa duniani? Je, baba ulishakaa chini ukashika pena karatasi ukaandika, mwanangu huyu nimemleta hapa, nataka awe profesa, nataka awe mchungaji. Ulishawahi? Kama hujawahi kama baba, we tayari vita imekuweza. Mwanao hana analolielewa. Na ndio maana mpaka sasa mtoto wa form 3, form 6 hajui ni nani. Unajua kwa sababu gani? Wameshikwa hatima zao. Waulize watoto wa form 2, form 3, wewe utakuwa nani? Una ya kuwa umeenda kuombea accounts wapi na wapi? Mwasibu kaenda kwa mwinjinia, kaenda kwa mwasibu. Injinia umeme. Maana ukisema injinia anaweza kuwa ni mwasibu, lakini injinia umeme kaenda kwa mwasibu. Hatima. Leo wewe uko form 5, form 6, unajua ni nani? Na je, unajua hatima yako inaenda wapi? Ndio maana nataka tuwe serious hizi siku leo na Jumaa. Unaye wewe Mariamu sifika zaa, hebu fikiria, just imagine, anaenda kuzaa kwa zizi la ng'ombe. Manake mpera mpera alikuwa mzito, yule mama alizidiwa hata kuweka paja hivi hawezi. Chuma mbona? Sasa je, ile mimba ilikuwaje? Dunia nzima akaheshima kirahisi. Kadri vita vinavyozidi kuwa kubwa kwako, ndo hatima yako ilivyokuwa imebeba uzito, kusudi kubwa. Wakiona vita yako ndogo, ujue kusudi lako, hatima yako pia itakuwa ndogo. Watu wenye hatima kubwa za kimaisha huwaga wana vita. Ile ukitoka hilo kwa hili na kwa hili na kwa hili mpaka uweze kuombe po.